Tulikuwa na mkutano na wahariri wa vyombo mbalimbali vya habari kwa lengo la kuzungumza nao na kuwafahamisha maendeleo ya kampeni zetu mbili zinazoendelea kwa sasa. Ipo kampeni ya HAKIKI Stamp inayohusu stamp za kodi kwa bidhaa zinazotoza ushuru wa bidhaa, lakini pia ipo kampeni ya Kamata Wote ambayo inahusu swala zima la utoaji wa risiti za EFD na kudai risiti za EFD. Tumepata nafasi ya kufafanulia masuala mbalimbali, lakini vile vile ya kupata maswali kutoka kwao, kujibu baadhi ya maeneo walitaka ufafanuzi na kufahamishwa nini kinaendelea na tumefanikiwa kiasi gani tangu mfumo wa ETS ulipoanza au stamp za kodi za kielektroniki. Kwa kiasi kubwa sana katika kile eneo imeonekana kuna mafanikio makubwa, kuanzia kuongezeka idadi ya viwanda ambavyo vinazalisha bidhaa zinazotozwa ushuru wa bidhaa kutoka 57 zilizokuwepo 2019 hadi viwanda 307 kwa sasa mwezi Februari 2022. Lakini vile vile upande wa uagizaji wa bidhaa hizo ambazo ni mvinyo, pombe kali, sigara, vinywaji baridi, visisimuzi, na wenyewe waagizaji pia wameongezeka, wanafikia takriban 122. Kwa hiyo tumekuwa na mkutano mzuri sana, tumefafanua mambo mengi, lakini tumepata maoni mengi na pia kuweza kubadilishana mawazo na wahariri, na naamini kwamba itakuwa ni mwendelezo wa jambo hili, na hivi karibuni tutakuwa na kampeni za kupita mtaani ambapo kutakuwa na vijana kwenye bodaboda wakihamasisha wananchi kupakua app ya HAKIKI Stamp kwenye simu zao za mkononi na hatimaye kuweza kuhakiki vinywaji wanavyotumia kabla ya kuvitumia ili kujiridhisha kwa ajili ya afya zao. Kwa sababu lengo la HAKIKI Stamp ni kuhakikisha kwamba watu wanajiridhisha na kinywaji kwamba kimezalishwa mahali panapofahamika, kimepita katika mikono ya udhibiti, vyombo vya udhibiti vya serikali, lakini vile vile kuhakikisha kwamba ukiacha mbali kulinda afya zao, kuhakikisha kwamba kodi stahiki inakusanywa kutoka kwao, lakini mwisho wa yote kuhakikisha kwamba hakuna ushindani usio wa haki kwa kuingiza bidhaa ambazo hazijazalishwa kwa mahali panapofahamika. Kwa hiyo tunawashukuru sana na hakika tumepata mengi kutoka kwa wahariri na sisi tumewapa mengi ambayo tunategemea sasa watapeleka kwa wananchi. Mwitikio wangu kwa Watanzania, kila anayemiliki simu janja aweze kupakua stamp ya HAKIKI Stamp, app ya HAKIKI Stamp kwenye simu yake. Akipakua app ya HAKIKI Stamp atakuwa na uhuru wa kuhakiki kinywaji chake kabla ya kukitumia, na atakuwa na uhakika kwamba anatumia kinywaji salama. Lakini vile vile kwa upande wa wananchi tunawasihi sana, kila wanapouza bidhaa hapo au wanaponunua bidhaa, wale wanaouza watoe risiti na wananchi pia wadai risiti. Kwa hiyo ndio njia pekee ya kuweza kuhakikisha kwamba risiti zinatolewa na zinadaiwa.
Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imekutana na wahariri wa vyombo vya habari mbalimbali kuzungumzia ukusanyaji wa mapato kwa njia ya kutumia stempu za elektroniki. Hizi stempu za elektroniki zinawekwa kwenye bidhaa na popote mtu alipo wana app ambayo inaitwa HAKIKI Stamp. Ukidownload, ukiscan ile bidhaa, kama ni maji, kama ni vinywaji vikali, kama ni soda, inakuonesha mtengenezaji ni nani, imetengenezwa lini, inapatikana wapi, na kama iko salama inakuonesha kwamba iko salama. Ikiwa haijatimiza vile viwango, inajikuta kwamba inakatika. Kwa hiyo katika hali hiyo, Watanzania waitumie hii fursa ya kulinda afya zao kwa kuhakiki ubora wa vitu wanavyovitumia. Lakini si hilo tu, hata kodi za nchi zinaongezeka. Tutaona makusanyo yameongezeka. Leo tunazungumzia kwamba miezi 6 ya mwanzo wamekusanya asilimia 98, lakini ilikuwa ni kawaida kukuta makusanyo ni asilimia 58, 60. Kwa hiyo unaona kwamba huu ushirikiano wa wananchi na serikali unaongeza makusanyo ya kodi, na makusanyo ya kodi yakiongezeka, huduma za afya zinaimarika, barabara zinajengwa, reli ya kisasa, na kama walivyosema, hata kama tunachukua mikopo, mikopo ile tunailipa hatimaye kupitia kodi zetu sisi kama wananchi. Kwa hiyo ni heshima kwa kila mwananchi kushiriki katika kuendesha uchumi wa nchi yake kwa njia ya kodi.